Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakusalimia tena wakati huu na naamini ya kwamba wewe ni mzima wa afya ya kutosha. Jina langu naitwa Dr. Tobias, karibu kwenye kipindi hiki cha afyayajamii. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nitakuwa nikizungumzia namna au baada ya kutumia tembe za kutoa mimba, ni nini kinachofuata au nini ufanye ili uweze kuokoa maisha yako. Nikuombe uweze kufuata nami ili kwamba uweze kuelewa kile ambacho tumeweza kuandalia siku hii ya leo. Nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, uweze basi kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kuweka maoni yako, na kama ni maswali, na sisi pia kama timu ya PharmacyYetu tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umekiuliza. Kabla sijaendelea mbele, nitoe tu onyo au angalizo ya kwamba ifahamike kwamba hatuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha utoaji wa mimba, kwa sababu utoaji wa mimba ni kosa kisheria na unaweza kufungwa, lakini pia ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo hii ni elimu tunatoa, wala si kuhamasisha watu kufanya abortion. Hapana. Basi moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo ninayo maneno machache sana ambayo yanaweza yakawa ni ya muhimu sana kwako wewe. Ni maneno ambayo yataweza kukusaidia hasa wewe mwanamama ambaye unahisi ya kwamba umekuwa ni mhanga baada ya kuwa mimba imetoka. Niseme jambo moja kwamba wiki mbili baada ya kutoa mimba, mara nyingi vipimo vinaweza kuendelea kuonyesha kuwa bado una ujauzito, na hii inatokana na homoni zilizoko ndani ya mwili wako. Sasa kama bado unaweza au utakuwa bado unajihisi dalili za ujauzito au maumivu ya matiti, kichefuchefu, uchovu na mengine mfano kama hayo, hasa baada ya kuwa umetumia vidonge, ni vizuri ukaweza kumuona daktari. Na wakati mwingine ni vizuri kuwa mwangalifu, kwa sababu wakati mimba inavyotoka, dalili ambazo nimezitaja hapo juu ni kawaida kabisa. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini. Chini au hapa nitakwenda kueleza baadhi ya ishara kwamba ambazo unaweza kuwa au zinaweza kuonyesha kwamba upo katika hatari ya kupata matatizo makubwa baada ya kuwa umetoa mimba, aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kuombe uweze kunitegea sikio ili kwamba uweze kunufaika na elimu hii ambayo ni ya bure. Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakusalimia tena wakati huu na naamini ya kwamba wewe ni mzima wa afya ya kutosha. Jina langu naitwa Dr. Tobias, karibu kwenye kipindi hiki cha afyayajamii. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nitakuwa nikizungumzia namna au baada ya kutumia tembe za kutoa mimba, ni nini kinachofuata au nini ufanye ili uweze kuokoa maisha yako. Nikuombe uweze kufuata nami ili kwamba uweze kuelewa kile ambacho tumeweza kuandalia siku hii ya leo. Nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, uweze basi kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kuweka maoni yako, na kama ni maswali, na sisi pia kama timu ya PharmacyYetu tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umekiuliza. Kabla sijaendelea mbele, nitoe tu onyo au angalizo ya kwamba ifahamike kwamba hatuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha utoaji wa mimba, kwa sababu utoaji wa mimba ni kosa kisheria na unaweza kufungwa, lakini pia ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo hii ni elimu tunatoa, wala si kuhamasisha watu kufanya abortion. Hapana. Basi moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Leo ninayo maneno machache sana ambayo yanaweza yakawa ni ya muhimu sana kwako wewe. Ni maneno ambayo yataweza kukusaidia hasa wewe mwanamama ambaye unahisi ya kwamba umekuwa ni mhanga baada ya kuwa mimba imetoka. Niseme jambo moja kwamba wiki 2 baada ya kutoa mimba, mara nyingi vipimo vinaweza kuendelea kuonyesha kuwa bado una ujauzito, na hii inatokana na homoni zilizoko ndani ya mwili wako. Sasa kama bado unaweza au utakuwa bado unajihisi dalili za ujauzito au maumivu ya matiti, kichefuchefu, uchovu na mengine mfano kama hayo, hasa baada ya kuwa umetumia vidonge, ni vizuri ukaweza kumuona daktari. Na wakati mwingine ni vizuri kuwa mwangalifu, kwa sababu wakati mimba inavyotoka, dalili ambazo nimezitaja hapo juu ni kawaida kabisa. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini. Chini au hapa nitakwenda kueleza baadhi ya ishara kwamba ambazo unaweza kuwa au zinaweza kuonyesha kwamba upo katika hatari ya kupata matatizo makubwa baada ya kuwa umetoa mimba, aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kuombe uweze kunitegea sikio ili kwamba uweze kunufaika na elimu hii ambayo ni ya bure. Niseme wazi kwamba iwapo utajaza vitambaa viwili vya hedhi, nisikilize vizuri, endapo utakuwa umejaza vitambaa viwili vya hedhi kwa masaa 2 mfululizo baada ya kudhania kwamba mimba imetoka, hii ni ishara ya kwamba umevuja damu nyingi sana. Sasa unachotakiwa kupata msaada ni msaada wa kimatibabu, na kama unatoka damu nyingi kiasi hiki na umeweza kulowanisha pedi, inamaanisha pedi kubwa yote imelowana damu mbele na nyuma, pembeni na pembeni, na juu mpaka chini. Maanake ni kwamba utakuwa upo kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupoteza maisha yako. Ni vizuri ukaweza kumwona daktari ambaye yupo karibu nawe kwa ajili ya ustawi wa afya yako. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukahisi maumivu makali. Kama umepata au unapata maumivu makali sana ambayo hayapungui hata baada ya kutumia dawa ya kupunguza maumivu, ni vizuri ukapata msaada wa kitabibu. Maumivu makali sana huenda ikamaanisha umepata matatizo makubwa hasa kwenye kizazi chako, na maumivu hasa ambayo yasiyopungua hata baada ya kunywa dawa inaweza kuwa ni moja ya dalili za hatari. Sasa tunakushauri ewe mwanamke yeyote mwenye mimba anayepata maumivu atafute msaada wa kitabibu. Sasa kuna swala ambalo unapaswa kujiuliza, au sisi tukuulize wewe, unajisikia kuumwa sana pale ambapo unapokuwa umetoa ujauzito, aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi? Unaweza kupata homa, unaweza kujihisi kichefuchefu na kutapika siku ambayo umekunywa miso au mife. Sasa ambayo ni kitu cha kawaida. Unatakiwa kujisikia nafuu zaidi kila siku baada ya kutumia vidonge vya kutoa mimba. Narudia tena, unatakiwa kujisikia nafuu zaidi kila siku baada ya kuwa umetumia vidonge vya kutoa mimba na sio kuumwa. Kama utajisikia kuumwa zaidi siku yoyote baada ya kuwa umetumia miso au mife, unahitaji msaada wa kitabibu haraka sana. Kupuuzia dalili ambazo nimezitaja hapo juu ni sawa na kukaribisha kifo, ni sawa na kukiuliza kwamba kifo kimeenda wapi. Epuka utoaji wa mimba, ni hatari kwa afya yako, lakini ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, uweze kusubscribe, Lakini pia unaweza kushare, unaweza ukaweka maoni yako, na kama ni maswali basi timu ya PharmacyYetu itakuja kujibu kila ambacho utakachokuwa umetaka kukielewa. Nambari yangu ya simu ya mkononi ni 0683 68 68 21. Asante sana na karibu.